Oh, Eva, ndio hii biashara uliyosema mume wako amekufungulia? Ndiyo Cheupe. Tumemaliza kupangilia bidhaa jana tu. Ni ndogo, lakini ni mwanzo tu. Eva, tazama hapa. Nilitegemea sehemu kubwa yenye hadi si huu chafu. Na wewe umekaa hapa unafurahia? Ochu amejitahidi. Angalau amenifungulia kitu cha kunishughulisha. Najua mbele itakuwa bora zaidi. Tunaenda hatua kwa hatua. Hatua kuelekea wapi? Kaburini? Eva, usirizike kirahisi. Wewe ni mwanamke mzuri, haukustahiki kuuza chumvi na pakiti za nyanya pembeni ya kijiji. Watu wakikuona hapa watafikiri mume wako hana pesa. Sio hivyo. Hili duka tumefungua kwa ajili ya huduma za kijamii kama vitu vya kupika na vinywaji. Ni aibu, huo ndio ukweli. Angalia hata rafu zenyewe, mbao za bei rahisi. Ukifika nyumbani leo, usimpikie hata chakula. Mwambie wazi kuwa hutaki duka hili dogo. Akufungulie supermarket kubwa mjini, la sivyo utampikia. Unastahili sehemu yenye AC na milango ya kioo, si banda kama hili. Fikiria mahali pazuri, hewa safi, hakuna joto. Unajua nakupenda, nataka kilicho bora kwako, ndio maana nakuambia ukweli. Duka hili halikupendezi hata kidogo, linakufanya uonekane kama mfanyabiashara wa kawaida. Unapaswa hata kuona aibu kuniita tena hapa. Uko sahihi Cheupe, sasa ndio umenizindua. Leo usiku nitamwambia sipendi hili duka kabisa. Kwa nini niuze vitu vidogo wakati naweza kuwa na supermarket? Sasa unaongea vizuri. Dai supermarket kubwa. Asipokubali kukufungulia duka kubwa, usimpikie chakula. Mimi naondoka. Angalia Eva, unajiona kama amefanikiwa katika maisha. Unafikiri utakuwa juu yangu kwa sababu mume wako anakujali? Ulitaka nikushangilie kwa kuuza biskuti na pipi? Ulifanya kosa Eva. Ulinionyesha furaha yako na raha unazopata kwa mumeo pamoja na nyumba yako yenye amani. Tutaona hiyo amani itadumu vipi ukianza kudai vitu ambavyo hawezi kukupa. Nitaharibu hiyo amani yako, mwisho utaishia kumrudishia funguo za duka lake. Kama mimi sina furaha hiyo, basi na wewe hutakuwa nayo.
A few moments later.
Eva, unasemaje haya leo? Jana tulikuwa tunasherehekea. Ulisema duka hili ni jibu la maombi yako.
Hiyo ilikuwa jana Ochu. Macho yangu yamefunguka. Duka hili ni dogo sana, ni la watu wasio na malengo.
Dogo? Tulipanga hili kwa miezi. Nilichukua mkopo na kuweka akiba zangu zote ili uwe na kitu chako.
Nilikuwa najifanya tu, lakini nimegundua mimi ni mkubwa kuliko hili. Kwa nini niuze sabuni na kiberiti wakati naweza kusimamia supermarket kubwa? Watu wananicheka.
Nani hao wanaokucheka, Eva? Usimruhusu mtu aharibu kile tunachojenga. Wewe ndio unayejua hali yangu ya uchumi ikoje.
Najua utazani Cheupe kanishawishi, lakini ni kuhusu thamani yangu. Mimi ni mke wako. Kama unanipenda nitafutie kilicho bora. Sitakubali maisha ya kiduka.
Eva, tafadhali, lazima uanze na hiki kwanza. Hii ni mbegu, tukipata faida tutapanua.
Sitaki ahadi ya baadaye, nataka sasa.
Sina pesa ya supermarket sasa. Unataka nifanye nini? Niibe?
Hilo ni jukumu lako kama mwanaume. Mpaka ufungue supermarket ndio niingie jikoni. Sitapika leo. Hakutakuwa na chakula mpaka ufanye nilichosema.
Unafanya mgomo wa kupika kwa sababu ya duka ambalo halijafikisha hata wiki? Hii ni kutokushukuru.
Sema utakavyo, mimi ndiyo nishasema.
A few moments later.
Sasa ndo unarudi? Ulikuwa wapi Cheupe?
Nilienda kumwona rafiki yangu Eva.
Ah, Eva, alikuwa wapi?
Mume wake amemfungulia duka.
Ulienda kufanya nini? Kupanga mipango?
Hapana Godwin, sivyo.
Nyamaza! Nilikupa ruhusa kutoka ndani ya nyumba. Unafikiri kwa sababu rafiki yako ana duka unaweza kutembea unavyotaka? Unataka nao ufunguliwe duka?
Hapana, sikukusudia hivyo.
Unatafuta nani wa kukufungulia duka pia, si ndio? Unataka kuwa kama Eva? Jangale! Mimi sitokufungulia duka kamwe. Hustahili.
Samahani sana.
Sihitaji samahani yako. Na ukiendelea kumwonea wivu, kumbuka nani anakumiliki. Nikikusikia tena umetoka nje ya nyumba hii bila ruhusa yangu, utaona upande wangu wa pili. Sasa nenda jikoni. Nina njaa. Na utabaki kuwa mama wa nyumbani tu. Nenda!
A few moments later.
Haitatokea na hapa kwa ardhi ya kijiji hiki, haitatokea. Inawezekanaje Eva alale mikononi mwa mwanaume anayemjali wakati mimi naishi kwa hofu ya kila hatua? Mungu apishe mbali. Kwa nini maisha yao yawe laini wakati yangu yamejaa miiba? Hapana. Kama nyumba yangu ni uwanja wa vita, basi yake lazima iwe kaburi la amani. Sitakuwa peke yangu ninayelia usiku. Unafikiri una mume nitakufanya umwone kama mtumwa anayekutesa? Kwa nguvu ya machozi niliyoyatoa ndani ya chumba hiki, Nitahakikisha yako yanakuwa mara mbili. Hutafurahia hilo duka, hutafurahia huyo mume. Nitavuruga hiyo nyumba yako yenye utulivu mpaka ibaki vumbi na kelele tu. Kama mimi siwezi kupumua kwenye ndoa yangu, nitahakikisha na wewe unakosa pumzi kwenye yako. Hii ni ahadi Eva, amani yako imekwisha.
Kama unataka mwendelezo wa simulizi hii, like video hii kisha komenti next.
Unatafuta mpenzi wa kweli au unahitaji maneno matamu ya kumtumia mpenzi wako? Karibu kwenye Pure Love. Hii ni app ya kutafuta mpenzi pamoja na maneno matamu ya kujaza moyo furaha. I-download sasa kutoka Play Store.
Katika mapenzi, moyo hauhitaji kila mtu, unahitaji yule mmoja tu ambaye anakuelewa. Download Pure Love ujipatie wako leo.